Chachalito, Godlisten Chachalito, mratibu bora kabisa Tanzania, akiwa na baadhi ya wachezaji. Juma Shaban Soda Bemba yupo na Papa Molinga Falcao, Mr Punguzo, Antonio Nugaz Mtembezi na Yannick Bangala Litombo wakiwa kucheza mechi hapo imetamatika dakika 90, timu Bangala leo ikikubali. Nipo na Papa Ndama Molinga.
Ndugu wangu, samahani nakuomba maswali sio nyingi.
Mambo vipi ndugu yangu?
Wachezaji ni ya Tanzania wako pale, muulize wao maswali.
Ndio.
Sawa? Mimi zamani tuendelea baba.
Ulishawahi kupita pia Tanzania? Unakumbuka nini sasa kutoka Tanzania hiyo zamani?
Hamna, sina kitu ya kukumbuka hapo. Nakumbuka tu njano na kijani basi.
Jana na kijana. Tuzungumzie Uarabuni, umekuwa na msimu bora sana sasa hivi, nadhani kama sijakosea utakuwa na magoli kama 10 hivi. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Hamna kitu ya kusema. Unajua kwenye maisha inakuwa na muda mwingine unafanya vizuri sana, iko na muda mwingine kawaida, iko na muda, ndio maisha. Na wewe unaenda pale unafanya vizuri, lazima ushukuru tu, say thank you God, then shout out to the next, be better again.
Ndio. Kwa sasa hivi kwa Tanzania ukitaja majina ya mastriker huwezi kuacha kutaja jina labda la Fiston Kalala Mayele, lakini pia kwa upande labda wa Simba kumtaja Jean Baleke. Ni vijana wako unawafahamu vizuri. Kwanza kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kutokana na namna ambavyo wameperform katika hizo timu?
Hamna kitu ya kuongea sana, lakini wao wamefanya vizuri hapa, watulie, waangalia, wanajua mpira unafanya vizuri, maagent wanakuja, watu wajinga wanakuja, sio kila mtu anakuja karibu, wanataka maisha yako ende mbali, unajua. Lakini wewe mwenyewe utulie, unafunga magoli leo, unaweza kuenda sehemu hujafunga sana, unaweza kuenda sehemu nyingine mambo hayakaa sio nzuri, lakini wewe mwenyewe kwenye kichwa lazima ujue. Nafikiri saizi wao wamefunga magoli, watu wamekuja sana, sababu Tanzania ligi yao iko sana kwenye mitandao, sijui nini, watu wanafuata wachezaji wao, watulie, wafanye mambo kwa utulivu, wakae, inshallah wapambane tena, mambo nakuwa nzuri.
Ndio, Mayele amefanya vizuri sana, amekuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho. Na ofa nyingi zimekuja mezani. Mnazungumza nyinyi, amekwambia nini?
Hamna, mimi siongea na ile mambo yake binafsi. Kama iko na mambo anataka kuniambia, anaomba, naweza kuongea naye mambo mengine, lakini mimi nilisema tu kwa jumla kwa kila Wakongo ambaye wako hapa. Unajua hapa Tanzania unaweza kuonekana kama star kubwa, lakini mwisho wa siku kama wanakukataa unarudi kawaida. Kwa kweli wala. Waone kama wao wanafunga magoli, wao wanacheza vizuri, wafikirie kama fulani, wakuwe waendelea na concentration. Nafikiri mimi napenda sana Fiston sababu iko dogo moja anaelewa, iko na sijui what is and Swahili.
Focus.
Baada ya focus iko mtu ambaye iko mpole sana, naongea naye kitu anaelewa, ndio vizuri kwenye maisha. Kuna watu wengine wanapata mafanikio wanakuwa na kichwa ngumu, unaongea naye kitu anafanya kama anataka. Lakini inshallah waendelee, wamefika finali, wapambane inshallah next years wanaweza kuchukua kombe, kila kitu inaweza kuwezekana. Wapambane tu, Mwenyezi Mungu anajua. Sisi tupo tu tunaangalia, naacha macho ifanye kazi.
Molinga, utofauti wa Tanzania, soka la Tanzania na huko kwingine ambako labda mmepita, utofauti ukoje?
Nataka
Hapo watu wanapenda mpira bana. Pia watu wanapenda watu, unafanya vizuri wanakupenda, wanakuchukulia kama familia. Ndio hivi kitu muhimu hapa Tanzania.
Mimi nataka uniambie la mwisho wakati wa Tanzania, moment nzuri kabisa kwako, lakini na moment ambayo ukikumbuka kidogo inakuumiza, labda unaweza kusema.
Mna mimi niko na experience sana, nimecheza ball sana. Kabla nifike Yanga nimecheza kwenye matimu, tumecheza mashindano ya AFCON, tumecheza nyingi sana. Mambo inapita hapa kawaida. Kwenye football unafanya vizuri, watu wanafurahi, wanafanya vibaya, watu wanatukana, lazima hii iko sehemu zote. Naona hata Ronaldo alifika pale Nasi alifanya 5 game ya kwanza hajafunga goli. Watu walitukana, baadaye anaanza kufunga, watu wamefurahi. Ndio football. Sisi hamna kitu mbaya sana, hamna, zote imepita, ndio football kawaida. Mbona mpaka sasa hivi tunaishi maisha yaendelea, Young Africa anabaki kukua Young Africans, wachezaji zote wako size, hata umekula mpira mdomoni unapita, timu inabaki tu.
Mwanao Jonasi umemcheki?
Wanapita timu zote. Hamna. Saizi niko busy sana, niko busy sana. Niko busy sana kwa mambo mengine. Lakini tupo pamoja. Shukuru sana mzee.
Respect sana.
Haya, thank you. Kwa nzuri.
Ndio, Mayele amefanya vizuri sana, amekuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho. Na ofa nyingi zimekuja mezani. Mnazungumza nyinyi, amekwambia nini?
Hamna, mimi siongea naye ile mambo yake binafsi. Kama iko na mambo anataka kuniambia, anaomba naweza kuongea naye mambo mengine, lakini mimi nilisema tu kwa jumla kwa kila Wakongo ambaye wako hapa. Unajua hapa Tanzania unaweza kuonekana kama star kubwa, lakini mwisho wa siku kama wanakukataa unarudi kawaida. Kwa kweli waone kama wao wanafunga magoli, wao wanacheza vizuri, wafikirie kama fulani, wakuwe waendelea na concentration. Nafikiri mimi napenda sana Fiston sababu iko dogo moja anaelewa, iko na sijui what is and Kiswahili.
Focus.
Baada ya focus iko mtu ambaye iko mpole sana, naongea naye kitu anaelewa, ndio vizuri kwenye maisha. Kuna watu wengine wanapata mafanikio wanakuwa na kichwa ngumu, unaongea naye kitu anafanya kama anataka. Lakini inshallah waendelee, wamefika finali, wapambane inshallah next years wanaweza kuchukua kombe, kila kitu inaweza kuwezekana. Wapambane tu, Mwenyezi Mungu anajua. Sisi tupo tu tunaangalia, naacha macho fanye.